Mungu abariki watu wote katika jina la Yesu.
Ndiyo saa ambayo imekubaliwa na Mungu, ndiyo saa ambayo imewekwa tayari kwa ajili ya wewe unayesikia sauti hii kumkiri Yesu na kumkubali na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Tunajifunza kuhusu habari ya nguvu ya jina ya Yesu. Haijalishi umepata shida, haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, haijalishi unapata changamoto mbalimbali.
Tukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi 46 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Alafu mstari wa pili anasema kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari.